Iran imerusha takriban makombora mawili ya ballistic kuelekea kaskazini mwa Israel Jumanne hii, saa chache baada ya kutangazwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani kumaliza vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran. Makombora yote yalidunguliwa angani bila kuleta majeraha wala madhara, lakini shambulio hilo limeibua hasira kali nchini Israel, huku wabunge na maafisa wakitaka jibu kali la kijeshi. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limethibitisha kuwa makombora hayo yaliyorushwa baada ya muda rasmi wa kusitisha mapigano kuanza yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel. IDF Home Front Command imewataka raia wa kaskazini mwa Israel kutoka kwenye makazi ya hifadhi baada ya tukio hilo, ishara kuwa hakuna tishio la haraka lililobaki. Waziri wa Ulinzi Israel Katz ameagiza mashambulizi makali dhidi ya shabaha za serikali ya Iran katikati ya Tehran kama jibu kwa ukiukaji huo. Wabunge wa Israel kutoka pande zote za kisiasa wamelaani kitendo hicho na kutaka hatua kali zichukuliwe. Waziri wa Fedha Bezalel Smotrich kutoka mrengo wa kulia alitweet, Tehran itatetemeka, akionyesha msimamo mkali. Mbunge Limor Son Har-Melech aliandika, utulivu utajibiwa kwa utulivu, makombora? Akauliza swali akidokeza uwezekano wa kisasi kikubwa. Kiongozi wa upinzani Avigdor Lieberman alisema saa 3:30 tu baada ya rais wa Marekani kutangaza kusitisha mapigano, kuna mashambulizi kutoka Iran kuelekea kaskazini mwa Israel. Hatuwezi kuvumilia, lazima tuchukue hatua sasa hivi. Wabunge wengine wa Likud, Tally Gotliv na Avichai Boron pia waliunga mkono hatua za kijeshi, huku Gotliv akisema ukiukaji wowote utajibiwa ipasavyo na Boron akitaka mashambulizi kwa nguvu kamili dhidi ya alama za utawala wa Iran. Makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotangazwa na Rais Donald Trump kupitia Truth Social yalipangwa kuanza kwa Iran kusitisha mashambulizi, ikifuatiwa na Israel baada ya saa 12 na kufikia mwisho rasmi wa vita ndani ya saa 24. Trump aliwasifu viongozi wa mataifa hayo mawili kwa kukubaliana baada ya Iran kujibu kwa mashambulizi dhidi ya Israel na kituo cha Al Udeid kufuatia mashambulizi ya awali ya Marekani na Israel dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran. Ukiukaji huu wa Iran mara baada ya kutangazwa kwa makubaliano hayo umeibua mashaka kuhusu dhamira yake ya kweli ya kusitisha mapigano. Nchini Qatar, Wizara ya Mambo ya Nje imemwita balozi wa Iran kuwasilisha malalamiko yake rasmi kuhusu shambulio la awali dhidi ya Al Udeid, kituo muhimu cha Marekani kinachohifadhi wanajeshi karibu 10,000. Wizara hiyo imelaani shambulio hilo kama ukiukaji wa wazi wa mamlaka ya Qatar na kusisitiza msimamo wake dhidi ya vitendo vyovyote vinavyotishia usalama wake. Shambulio hilo ikiwa ni sehemu ya kisasi cha Iran, tayari lilikuwa limeyumbisha mahusiano, hasa ikizingatiwa kuwa Qatar ni mpatanishi wa kikanda na taifa lenye uhusiano wa kindugu na Iran.